Mola wetu, hawa ndio waliotupoteza.
Kwa hivyo hapo bado tunasikiza tu Mwenyezi Mungu anajaribu kutuelezea kwamba, kutuwekea wazi ya kwamba wanadamu na majini wakishirikiana pamoja, basi hatima yao ni moto wa Jahannam. Hebu nisomee 6:130. Naambiwa ya kwamba muda umekwisha. Kwa hivyo Qur'an imesimama pale ya kwamba wanadamu wakishirikiana na majini, basi siku ya Kiyama wataingizwa katika moto wa Jahannam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wa Mungu tunawasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli mwalimu ambaye ametoka ametufundisha kuhusu majini na hajatuambia ni Waislamu ama ni Wakristo, lakini ametufundisha kuhusu Waislamu kwa nini majini, na ametuonyesha kwamba yeyote ambaye anashirikiana na majini wote wataingia motoni. Tatizo ni kutotuambia ni Wakristo au majini ama ni Waislamu. Sasa ninataka nionyeshe kwamba majini ni Waislamu kulingana na Qur'ani, lakini kwanza kabisa ninataka tusome Qur'ani 46:29 tujenge hoja yetu hapo kwenye Qur'ani 46:29 inasemaje?
Inasema, je, wale wenye maradhi nyoyoni mwao.
Ehe, je, 46:29 msomaji inasemaje?
46:29 inasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Maneno haya mwenye anaambiwa ni Nabii Muhammad, anaambiwa kwamba kumbuka tulipokuletea kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kulingana na Qur'ani inasema kwamba yule ambaye alipelekewa majini wasikilize Qur'ani anaitwa Nabii Muhammad. Nabii Muhammad ni Muislamu, analetewa majini wasikilize Qur'ani. Majini hao watakuwa wa dini gani? Watu wa Mungu, lugha nyingine ni nyepesi sana. Mtu ambaye amepelekewa majini ni Muislamu, anaitwa Nabii Muhammad, ameletewa majini wasikilize Qur'ani. Wameenda kusikiliza mahubiri ya dini gani? Dini ya Kiislamu. Sasa tuulize hao majini, muliamini ama hamukuamini? Na kama muliamini, muliingia msikitini ama kanisani? Kitabu kinaitwa Suratul Jini 72:1 mpaka 3, unasemaje Qur'ani?
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ehe, sema. Na pia anasema amekufunuliwa kundi moja la majini
lilisikiliza Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
lilisikiliza Qur'ani likisema, tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini.
Kwa hivyo tumefanyaje?
Tumeamini.
Kumbe majini waliposikiliza Qur'ani walifanyaje?
Waliamini
Walipoamini wakawa watu gani?
Waislamu.
Mwana wote wa Mungu, hii maandiko iko rahisi nyepesi. Unang'ang'ana na vitu ambavyo huwezani mtu wa Mungu. Wakati majini yaliamini yakawa Waislamu. Sasa majini wakati yalikuwa Waislamu yako msikitini. Yako msikitini. Kwa nini? Kwa sababu wakati Waislamu wanaamini na majini wakiamini, wote kundi hilo linaingia msikitini. Kwa nini linaingia msikitini? Nisaidie. Nisaidie kitabu cha Qur'ani. Ngapi? Nataka nitumie. Nisaidie 40 46. Piga 46 aya yake ya 9. Qur'ani inasemaje? Watu wa Mungu, sikia maneno haya ili usikilize kwamba kumbe watu ambao wanaitwa Waislamu na majini ni marafiki, ni marafiki kweli kweli. Inasemaje msomaji?
Ni katika 46:9, kitabu ni cha Qur'ani.
Piga hadi 10, inasemaje?
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanya mimi wala mtakavyofanya nyinyi.
Sema. Endelea. Safiri.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu,
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
na sikuwa mie lolote ila mwonyaji.
Soma vizuri msomaji.
Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mtume,
Ehe, sema. Nabii anasema yeye si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Watu wa Mungu, sikiliza andiko hili. Nabii anasema yeye si kiroja mpya katika mitume, lakini hajui jinsi watakavyofanywa ama yeye atafanywaje. Sasa tuulize, anazungumza na nani? 49 aya yake ya 10. Qur'ani inasemaje? 49 aya yake ya 10 inasemaje?
Inasema, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu,
Ehe. Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
basi patanisheni baina ya ndugu zenu.
Watu wa Mungu, angalia, majini wameamini. Nabii anasema yeye si kirojo mpya. Qur'ani imemaliza ikisema Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo kama Waislamu majini na Waislamu wanadamu wakiunganika pamoja wanaitwa ndugu. Kwa hivyo Waislamu ndugu zetu ni ndugu za majini walioamini. Sasa hao wenye waliamini watamalizia wapi? Qur'ani 18 aya yake ya 50. Watamalizia wapi? Qur'ani 18 aya yake ya 50, Qur'ani inasemaje?
18:50 ni kitabu cha Qur'ani. Na kumbukeni tulipowaambia malaika,
Inasemaje? Kumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam,
sujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi,
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
yeye alikuwa miongoni mwa majini
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Kumbe watu ambao wanaitwa Waislamu pamoja na majini wataitwa ndugu, lakini wakati wameitwa ndugu wanaingia katika kategori ya wa majini waliokataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Ni ila tu kufanya tafsiri ya majini ni nini? Majini si Mungu hakuumba majini, aliumba malaika. Malaika wakati waliasi wakaitwa majini. Mungu hakuumba shetani, aliumba malaika. Wakati malaika alimpinga Mungu akaitwa shetani. Shetani ni sifa, majini ni sifa ya kuasi. Yeyote ambaye ameasi anaitwa shetani ama anaitwa jini. Kwa hivyo jini ni kiumbe aliyeasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati umeasi unaitwa, unakuwa na sifa ya shetani. Kwa hivyo tumepata kwamba wale ambao wanaitwa malaika wakati waliasi wakaitwa majini.